Lakini waziri, niruhusu nichukue fursa hii kwanza kutoa shukrani zangu kwa niaba ya vijana wa Kwale kwamba wamekuwa wakilia katika mitandao, nafasi za ajira majuu tunaziona kaunti nyingine, lakini kwa sababu hali zetu ni duni, tukitoka Kwale County hatuwezi kupata tikiti ya kwenda kupata zile nafasi. Na sisi kama viongozi wa Kwale, viongozi wa Pwani, tulikuja kwako na ukatupokea kwa mikono miwili na ukatuhakikishia kwamba raundi hii utakuja mwenyewe mashinani katika kila kaunti zote za Pwani. Na waziri umetekeleza, vijana wetu wamejitokeza na wameweza kupata nafasi ile. Asante waziri. Ama nimekosea vijana? Vile vile vijana wangu wa Kwale walikuwa wakilia wakisema hatuna fedha, tunakwenda kutafuta zile kazi lakini hatuna pesa ya kufanya nini, ya kusafiri. Waziri umelitumikia hilo hivi leo, umetuambia vijana ambao wanapata ajira hapa wasitie wasiwasi, masuala yao ya usafiri yanasimamiwa hapa hapa. Waziri vile vile shukran kwa kutusikiliza. Vijana wa Kwale mpo? Sasa kuna sababu nyingine ya kusema serikali haisemi ukweli. Si yale tumekuwa tukizungumzia kwenu moja kwa moja kuhusu ajira, si amefika mashinani? Sasa tutaunga mkono serikali au la? Tutaunga mkono viongozi wetu au la? Na huu ni mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Vijana wangu wa Pwani, vijana wetu wa Kwale, vijana wetu wa Kenya nzima, Rais William Samoei Ruto aliwaahidi kwamba vijana watashughulikia hadi mashinani. Kazi majuu ni moja tu. Kuna miradi mingi, kuna affordable housing, kuna Shimoni Port, kuna kazi nyingi katika idara ya kilimo na sekta mbalimbali ikiwemo ya maritime. Naomba vijana wangu mshughulikie nafasi hii. Wale ambao hawana stakabadhi, kama unajua kupeleka bodaboda usipeleke kiwanjani peke yake, toka upate stakabadhi ili nafasi ijayo waziri akitafuta nafasi zingine za bodaboda na ufanye nini, upate kazi. Kama ni kazi za ujenzi, nenda katika vituo vyetu, taasisi ziko hapo, upate mafunzo kama ni ya masonry, electricals, kupaka rangi, etc etc, uweze kufanya nini, kupata nafasi za ajira. Mbunge wetu yuko hapa na yuko kipaumbele na wabunge wengine kuhakikisha kwamba miradi ya serikali kuu inafika hadi mashinani. Niliwaahidi kwamba nitakachokipata Nairobi nitakuja nacho mashinani, ndugu zangu mpate. Si hii imefika? Siku tulitangaza kuanzia mwaka jana ya kwamba waziri atafika na mtapata ajira, amefika hakufika? Haya, mikono ya waziri iko wapi jamani? Mikono ya waziri iko wapi kwa kazi nzuri? Kwa hivyo waziri, tunakukaribisha tena Kwale, usichoke, tuendelea kutafutia. Hawa wote ni watoto wako. Hawa wote ni watoto. Kazi yoyote ambayo utaipata kule tuletee. Sisi tuko tayari kuichukua, tusaidie familia zetu. Lakini kaka zangu mnaokwenda majuu, nawaomba, nyumbani mnakujua, shida za nyumbani mnazijua wenyewe. Usiende kule ukaenda jihusisha mambo yasiokuwa na nidhamu. Usiende kule ukapoteza muda wako. Usiende kule ukakuchangia utovu wa usalama. Utaregeshwa nyumbani na hasara itakuwa ni kwako na familia zako. Tuko pamoja? Dada zetu mwajua hali zao ni duni. Viwango vyetu vya masomo mnajua viko wapi? Viko chini. Sisi wote tunawaangalia nyinyi mnaokwenda kule majuu, muje mtukomboe na sisi wapi? Mashinani. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu na kuwatumikia. Shukrani na kujitokeza. Mkifika mashinani waambieni na wengine vile vile, wakisikia nafasi wafanyeje? Wajitokeze na wapate passport. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.